Tuliwaomba wenzetu watendaji wa kata na mitaa wote wafike kwa ajili ya mafunzo haya. Mafunzo haya yana umuhimu sana kwa kuwa kazi hii haitaki kumwacha mtu pembeni. Tunatakiwa wote twende kwenye track moja, kwa kuwa hii kazi ina muda mfupi. Manake tutakapokuwa tumekwama sehemu, lazima tusipate kisingizio, sikupata taarifa, sikujua. Kwa ndio lengo la kuitana. Lakini nasikitika kwa jinsi ambavyo utambulisho ulikuwa unafanyika na afisa utumishi yupo, utaona kabisa kuna kata zina mtendaji peke yake wa kata, mtaa mmoja. Kwa hiyo kwa kifupi, mahudhurio sio mazuri, na kwa kuwa hiki ni kikao cha kazi, basi viongozi wanaohusika na haya mambo natumaini wachukue adhabu kali kwa wale wenzetu ambao wamedharau.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa fadhila zake za kutuamsha leo salama na kutuafikisha tunapokutana tukiwa wazima na afya njema. Lakini pia napenda kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa azma yake kuu ya kuijenga Tanzania mpya kwa mfumo wa kidijitali kwa kuainisha nyumba na barabara kwa anwani za mitaa na namba za nyumba zetu, hali itakayorahisisha maendeleo ya taifa letu na kuwa kwenye ramani kama ambavyo mataifa mengine yalivyoendelea kuwa kwenye anwani za postcode. Mfumo wa anwani za makazi, hiyo postcode, ni mfumo unaohusisha utoaji wa majina ya barabara na njia zilizoko katika makazi, nambari za nyumba zilizoko katika barabara, kutengeneza ramani za kidijitali kwa ajili ya utawala wa makazi na ramani hizo za kawaida zilizokuwa taarifa za kijiografia katika kanzidata ya taifa. Serikali ya Tanzania kupitia Sera ya Taifa ya Posta ya mwaka 2003 imedhamiria kuanzisha mfumo wa anwani zinazoendana na majina ya mitaa ambapo watu binafsi na maeneo ya biashara yatatambuliwa kwa kutumia majina na maeneo yaliyopo pamoja na postcode zao. Sera hii kwa upana wake imejikita katika kuchangia utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 ambayo madhumuni yake ni kuwaondoa Tanzania kutoka kwenye umaskini na kuinua ubora wa maisha yao. Mpango huu utahusisha kubainisha na kuzipa majina barabara na kuweka nambari katika nyumba zote kulingana na viwango vipya vya mfumo wa anwani za makazi. Yaani hapa msingi mzima ni uanzishwaji wa postcode, anwani za makazi, ambapo hii itawezesha sasa sehemu husika kutambulika. Tunaondokana na ule mfumo wa zamani, au tuseme jinsi tulivyokuwa tunaishi zamani. Unaweza ukawa eneo la karibu, lakini kufikika inakuwa ni changamoto. Lakini sasa hivi tunakwenda kutambua kila eneo kwa postcode, na hizi zitakuwa zitambulika kimataifa. Hivyo basi, nina imani kwamba sisi sote tuliokuwepo hapa tutazingatia mafunzo haya ili twende kuwa msaada katika zoezi hili ili lifikie tija ambayo imekusudiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nyinyi viongozi wa kata na mitaa tunawatarajia sana kusupport zoezi hili. Hapo baadaye tutakuwa na vijana ambao wamepata ajira ya muda katika kukusanya hizi taarifa, lakini nyinyi tunawatarajia mtakuwa mstari wa mbele. Ndio maana natarajia hapa mtazingatia haya masomo ili mtakuwa viongozi Viongozi kuiwakilisha halmashauri katika kampeni hii. Kwa hiyo sina mengi, nafikiri shida ya kutokuwa na utambulisho sote tumeipitia, ambapo kuna vitu vingi sana vinashindikana, kama ambavyo mfano ambao amekuwa ameutoa Mheshimiwa Rais wakati anatambulisha hili jambo. Unaweza ukawa kwenye mtandao unajaza fomu mbalimbali, unakutana na postcode, kwa sababu dunia huko ndipo ilipo, lakini sisi kidogo tulikuwa tumelag behind. Kwa hiyo sasa tunaenda kuondokana na hiyo hali, tunarudi katika yani walipo wenzetu walipoendelea. Kwa hiyo ni tumaini langu kwamba zoezi hili litafanyika kwa muda uliopangwa na litafanikiwa, kwa sababu tunawajua watendaji wetu ni wachapakazi, na kama kutakuwa na mtu ambaye, kama ambavyo afisa utumishi alisema, kama kutakuwa kuna mtu ambaye ana dharura kwenye siku hizi mbili kabla yale mafunzo ya wale vijana, ambaye atakuwa amemisi hapa, mumjengee uwezo. Kwa hiyo sina mengi sana ya kueleza, niwachie muda kwa ajili ya haya mafunzo. Nina imani mtazingatia. Asanteni kwa kunisikiliza.